Kuna jambo moja ambapo kwamba hulielewi. Leo wacha nikujulishe. Shetani, mapepo, mademons, waganga, wachawi hawawezi kujua jambo ambapo kwamba haujakisema kwa mdomo. Kama uko na siri, kama uko na plan, kama uko na kitu unataka kufanya, usikiseme kwa mdomo. Usikiseme, usikiseme. Demon ikitaka kujua kama wewe unavyofikiria ama mipango zako, huwa inatumia mtu aje akuprovoke ili uvitamke. Inakuletea mtu mpige mastori mpaka ujikute umeanza kusema, mimi nataka ni invest kwa kitu fulani, nataka ninunue kitu fulani, nataka nijenge kitu fulani, nataka nioe mtu fulani. Baada kuwa ushakisema, sasa mademons wako na story yako. Lakini hata mganga, jambo ambapo kwamba hujakisema kwa mdomo, kwa kinywa chako, hata ukikisema ukiwa kwa bedroom na uko peke yako, ushakisema na kimesikika. Ukitaka kudeal na spiritual world, ukitaka vizuri, hata usikiandike kwenye kitabu. Unaambiwa put it down on paper, your plans. Everything that you have put down on paper is everything that have been leaked to the dark world. They have read it already. You will hide it from human. Utaifichia wanadamu, lakini demons tayari ashaisoma. Ushaona? Kama uko na jambo unataka wacha nikufundishe leo. Jaribu kukua msiri kabisa kadri ya uwezo wako. Jaribu kubania mambo ambapo kwamba unayapanga. Jaribu kuyaweka akilini. Usizungumze na mtu yoyote. Mtu atakuja akusukume mpaka ujikute umemwambia. Ukishamwambia ushaharibu. Demon haiwezi kujua mambo ambapo kwamba wewe unayafikiria mpaka akufanye ukizungumze. Ushaona? Lakini tena demon iko na uwezo. Unaona wale watu wajanja. Unaona watu wajanja kuna vile wanakuongelesha alafu unaongea mambo fulani. Kama tuseme wakati unafanyiwa interrogation, unaona? Wakati unafanyiwa interrogation, wajua huwa wale watu wanaleta maneno fulani ili uzungumze maneno fulani ili wajaze pengo ya maneno yale ambapo kwamba huwezi kuyasema. Ushaona? Kwa mfano, uliiba kitu fulani, unaenda kuhojiwa na polisi. Polisi kuna mambo kwamba ambapo atakuuliza, ambapo kwamba wewe haujasema direct kwamba ulikiiba kile kitu, lakini tayari kwa maneno yako akiyaunganisha unganisha yanamaanisha kwamba ulikiiba kile kitu. Sasa demons inaweza kuchukua mkusanyiko ya tabia zako na maneno zako ili kujua mpango ambapo kwamba uko nayo pale mbele. Ushaona? Sasa hiyo unajua ni guesswork. Hiyo hana uhakika. Lakini ukikizungumza umempatia uhakika kabisa. So jaribu kukua mtu ambapo kwamba mambo yako hayawezi kutabirika moja kwa moja. Unaona? Ya ambapo kwamba, yani ushaona mambo yako yasiwe ya kutabirika moja kwa moja, ambapo kwamba mtu akikuona anajua huyu jamaa huyu next atafanya hivi. Wachana na mambo kama hayo. Jaribu kukua msiri kabisa, ambapo kwamba mtu akikaa na akili zake zote na ujanja yake yote bado atoke bila kusema yule jamaa sijamuelewa. Hapo hata mademons hawakuelewi. Jaribu kuweka masiri zako na Mungu atakubariki.